Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu sana mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia katika channel hii. Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe channel hii na unaendelea kupata mengi zaidi ambayo tunaendelea kuyaweka hapa kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Lakini shukrani za kipekee kwako ambaye umekuwa ni kwa mara yako ya kwanza kabisa unajiunga nasi katika channel hii, basi usisite kutuandikia maoni yako na sisi tutayatazama, lakini gusa alama ambayo imeandikwa subscribe katika channel yetu ya JAhctive TV ili kufanya wewe uwe mwanafamilia na kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lengo ni kuhakikisha upitwi na taarifa yoyote ya michezo ambayo sisi tunaipata kwa siku husika. Tunaiweka hapa, alafu wewe unaweza kuisikia ama kuitazama ili kuona kile ambacho kimejiri kimichezo katika siku husika. Lakini kubwa na la zaidi, komenti yako na maoni yako ukishia nasi sisi tunasoma katika taarifa yetu inayofuata na tutakujibu kila ambacho umetuandikia. Kwa usisite kuandika hivyo ama kufanya hivyo ili mwisho wa siku uendelee kushiriki moja kwa moja katika channel yetu. Bana, leo tumeamka na taarifa moja ambayo inatoka ndani ya uongozi wa Young Africans na ni taarifa ambayo inamhusisha kocha mkuu wa klabu hiyo Profesa Nabi Nasreddine kuachana rasmi na Young Africans, na hii ni mara baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili kukubaliana kuachana na kocha Nabi ambaye amekuwa na mafanikio mazuri tangu aichukue Yanga katika misimu miwili ambayo imemalizika, na mwisho wa siku likaonekana basi ni jambo ambalo ni la kushtua sana, kwa sababu wananchi walikuwa wakitamani sana kuendelea kumuona, wachezaji walikuwa wanatamani sana kuendelea kumuona, mashabiki walikuwa wanatamani kuendelea kumuona. Hata ukisikiliza kauli za viongozi wa Young Africans, jitihada ni kubwa sana zilikuwa zinafanyika ili kuendelea kusalia klabuni hapo na kocha Nabi Nasreddine, lakini mwisho wa siku haya yote yameshindikana, mbali na kwamba mazungumzo ya kila aina yamefanyika ili kumbakiza kocha Nabi Nasreddine, profesa kama ambavyo anamuita, kusalia kwenye timu ya wananchi, lakini haya yote yameshindikana. Jitihada zote ambazo zimefanywa na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said, makamu wa rais Arafati Haji, wajumbe wa bodi ya Young Africans sambamba na viongozi wengineo, lakini hili limeshindikana na hatimaye unaweza ukasema mwisho wa msimu wa Nabi ama mwisho wa zama za Profesa Nabi zimefika tamati mara baada ya kutokukubali kuongeza mkataba mpya kuendelea kusalia hapo mitaa ya Jangwani. Awali ni taarifa ambazo zilikuwa zikizungumzwa nyuma, na utakumbuka wakati amekuja Yanga Profesa Nabi Nasreddine alisaini mkataba wa mwaka mmoja ama mkataba wa msimu mmoja ambao mara baada ya msimu ule kumalizika alikubali kuongeza mkataba, ikiwa ni mara baada ya kukidhi vigezo vya kimkataba ambavyo aliweza kuvitekeleza ama kuvitendea kazi kama ambavyo kwenye mkataba wake ulikuwa unaainisha. Na moja ya majukumu ambayo alikuwa amepewa ni kubeba taji la ligi, taji la FA, lakini pia kubeba ngao ya jamii, na yote hayo aliyafanya katika msimu uliopita. Katika mkataba wa pili wa kocha Nabi ambao ulionekana ukizungumzwa, ulikuwa ni mkataba ambao Nabi alipewa kwa ajili ya kuifikisha timu katika robo fainali ya michuano ya kombe la michuano ya kimataifa, aidha kombe la shirikisho ama ligi ya mabingwa, lakini walau timu ifike katika hatua robo fainali, na hili alifanikiwa na kuivusha timu katika malengo ambayo yalikuwepo kwenye mkataba, akaifikisha timu katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Timu ikarejea hapa na medali za CAF, na mwisho wa siku ikawa ni mafanikio ambayo licha ya kwamba tu anaondoka Yanga, lakini Yanga bado alitamani kuendelea kusalia naye kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya. Kumbukumbu zako zitakuonesha vizuri hapo nyuma katika michuano ya mapema kabisa katika hatua za awali za ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo Yanga walikuwa wakishiriki mara baada ya kutoka sare nyumbani dhidi Al Hilal na kwenda kufungwa kule, basi tetesi zikawa ni kubwa kweli kweli kwamba Yanga inamvunjia Nabi mkataba, lakini hilo halikuweza kutimia. Lakini baada ya hilo ilikuja kuzuka taarifa ya kwamba mara baada ya michezo ya kombe la shirikisho, nafikiri Yanga ambapo ndo alitakuwa ende makundi, alivyotoka sare na Club Africain jijini Dar es Salaam, basi wakaona kabisa kwamba mechi ya Tunis itakwenda kumfukuzisha Nabi, pengine akasalia huko huko, lakini hilo pia alikuweza kutimia mara baada ya kupata ushindi kule Tunis dhidi ya Club Africain, na mwisho wa siku basi akaweza kurejea na kufanya mengi zaidi.
Ambayo sasa yalimfanya kwenye kombe la shirikisho kuvuka hatua nyingi ya makundi, robo fainali, nusu fainali na hatimaye fainali, na ilikuwa ni chupli aweze kuchukua ubingwa kama tu si vile ambavyo matokeo ya mwisho yaliweza kuamua kwa ushindi wa USM Alger wa bao la ugenini, ndio ambao wakawa mabingwa, lakini Young Africans wakawa washindi wa pili katika hili. Sasa tuliona uongozi wa Young Africans kupitia kwa Engineer Hersi mara baada ya msimu kumalizika, katika interview zake mbalimbali na vyombo vya habari alisema kama kuna jitihada kubwa ambazo uongozi unafanya ni kuwa na mazungumzo na kocha Nabi Nasreddine na benchi lake la ufundi, kwa sababu wao mikataba yao imemalizika sambamba na Cedric Kaze. Kwa moja kitu ambacho kinazungumzwa ni kuona vile ambavyo wanaweza kusalia na benchi hili la ufundi ama makocha hao ambao mikataba yao inamalizika, ili mwisho wa siku waendelee kutoa burudani kwa wananchi. Lakini sasa hii inaonekana kwamba ni nguvu ya ushawishi imekwisha mara baada ya kocha huyu Nabi Nasreddine kufikia makubaliano basi ya kuto kuongeza mkataba. Hapo jana taarifa ilitolewa kwa umma na ni taarifa ambayo Young Africans walichapisha katika mtandao wao wa kijamii wa Instagram, taarifa ambayo ilisomeka kama ifuatavyo: Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umefikia makubaliano ya kuachana na kocha wake Nasreddine Nabi baada ya kocha huyo kuomba kutoongeza mkataba mpya. Mkataba wa kocha Nasreddine Nabi na klabu ya Young Africans Sports Club umemalizika mwishoni mwa msimu huu. Baada ya kumalizika kwa mkataba huo, viongozi wa Young Africans walikutana na uongozi na kocha Nabi Nasreddine kwa ajili ya mazungumzo ya kusaini mkataba mpya, lakini Nabi aliomba kuondoka ili akapate changamoto mpya. Akiwa kocha mkuu wa Young Africans Sports Club, Nabi amefanikiwa kutoa mataji mawili ya ligi kuu ya NBC, mataji mawili ya kombe la shirikisho la Azam, mataji mawili ya ngao ya jamii na kuifikisha timu yetu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Uongozi wa Young Africans Sports Club unamshukuru Nabi kwa mchango wake katika kipindi chote alichofanya kazi kwenye timu yetu, akipata mafanikio makubwa, na unamtakia kila laheri katika safari yake. Aidha, uongozi wa Young Africans Sports Club umeanza mchakato wa kumpata kocha mpya atakayechukua nafasi ya kocha Nasreddine Nabi. Kwa ni taarifa ambayo iliandika hivyo, taarifa ambayo ilitolewa na Young Africans katika hili. Ni taarifa ambayo haijapokelewa vizuri, kwanza na uongozi, lakini pili wachezaji, tatu wanachama, wananchi na Young Africans kwa ujumla. Ni moja ya taarifa ambayo haijapokelewa vizuri kabisa, kwa sababu wengi walitamani kumuona kocha huyu akiendelea kusalia mitaa ya Twiga na Jangwani, lakini mwisho wa siku basi lisilowezekana ndio hilo ambalo limeweza kutimia, na kile ambacho wananchi ambacho hawakukiamini, kwa sababu viongozi walikuwa wakipambania hili na mashabiki wa Young Africans walitambua kabisa kwamba wana uongozi mahiri ambao unaweza ukalisimamia swala hili, lakini mwisho wa siku basi limeweza kufikia tamati kwamba Nabi ameshindwa kuendelea kusalia kwa wananchi. Kwa jitihada zote ambazo zimefanywa, imeelezwa kwamba zimeshindwa kufikia malengo ama zimegonga mwamba kutokana na kile ambacho Nabi ameona kuamua kukitimiza. Lakini hata hivyo, tumeona baadhi ya wachezaji wamelia sana, wamemlilia kocha Nabi kutokana na kile ambacho kimetokea, kwa sababu wao wenyewe pia hawajaamini kile ambacho kimetokea, wakiamini kabisa kwamba wangeendelea kusalia na kocha huyu katika kikosi hicho, lakini mwisho wa siku mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo ameondoka katika wakati ambao hata wachezaji bado wanamlilia na wachezaji bado walitamani aendelee kuwa katika kikosi hicho. Katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kocha Nabi Nasreddine anaandika: alhamdulillah, najivunia na kuheshimika kushinda tuzo hii kwa mwaka wa pili mfululizo pamoja na ile iliyotolewa na kaka yangu Adel. Natoa kombe hili kwa benchi lote la ufundi pamoja na wachezaji na wasimamizi wangu ambao bila wao haya yote yasingewezekana. Nadiriki kusema asanteni sana. Ninaondoka katika klabu hii ambayo nimeiachia mafanikio makubwa na klabu hii ambayo ina mapenzi makubwa na wachezaji sambamba na benchi la ufundi, lakini naondoka katika klabu ambayo tulipambana kwa juhudi zetu zote kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa imara misimu yote na kuhakikisha kwamba tunarejesha matumaini ya wananchi ambayo alikuwa amepotea kwa kipindi kirefu.
Hatuna mengi ambayo tunaweza kueleza ambayo tumefanya ndani ya Young Africans, lakini binafsi yangu naweza nikasema kwa nyakati nzuri ambazo nimekuwa nazo na wachezaji, mashabiki na viongozi, ni nyakati ambazo sitazisahau katika maisha yangu yote ya soka popote pale ambapo nitakwenda. Anaandika Profesa Nabi Nasruddin, ambaye anaonekana licha tu ya kwamba anaondoka kimaslahi, lakini ana uchungu moyoni mwake kuondoka katika klabu ambayo ina mapenzi makubwa na wachezaji sambamba na mashabiki sambamba na uongozi kwa ujumla. Kwa hiyo Profesa Nabi anaondoka, lakini wachezaji bado wanaendelea kumlilia na vile ambavyo basi walikuwa wanatamani aendelee kusalia katika kikosi hicho, ila mwisho wa siku kila kitu kina mwanzo na mwisho, na mwisho wa Nabi ndio huu ambao umefika ndani ya kikosi hicho. Una lipi la kuzungumza katika hili ambalo limeweza kuandikwa? Unaweza ukashiriki nasi maoni ya kwako hapa. Lakini wachezaji ikiwemo pia Khalid Aucho, Kapteni Nondo Mwamnyeto, Fiston Mayele na wachezaji wengi wa Young Africans wameandika kuonekana kumlilia Nabi, lakini wengi wanampongeza kwa yale mazuri ambayo ameyafanya hapo, akisema alikuwa baba, alikuwa kaka, alikuwa rafiki, alikuwa kocha mzuri na kocha bora kati ya makocha ambao waliwahi kutokea katika kikosi cha Young Africans, lakini katika misimu yote ya ligi ambayo wameweza kushiriki. Kuondoka kwa Nabi, unafikiri kuna pengo gani kwa Young Africans? Unaweza kushare nasi maoni ya kwako na komenti yako katika taarifa hii. Tutayajibu maoni yako, lakini tutayasoma katika taarifa yetu ambayo tutaiweka hapo baadaye. Usisite kushare channel hii na kwa wengine ili waendelee kuwa wanafamilia na kupata taarifa hizi za kimichezo. Lakini kumbuka kusubscribe channel hii, endelea kutufuatilia kwa sababu JAhctive TV tumekuchagua na tutakuhudumia.